Hatutaruhusu kana kwamba kama taifa la Kenya kama kuna rais kama sio Mkikuyu, deputy kama si Mkikuyu, ati serikali hiyo ni mbaya. Hii hatutakubali. Hii hatutakubali na hatutakubali. Kenya ni ya kila mtu. Therefore, ningependa kusema ya kwamba kama ni hii scenario ya kwamba ni wao ndio walisema kuwa kwa serikali, wache gawanywe Mount Kenya iende kivyao. Watafuta rais yao, watengeneze nchi yao na wafanye kivyao bila kabila zingine. Ndugu yangu, Uhuru Kenyatta ameenda 10, Ruto anaenda 10. So kama kuna mtu anawadanganya mahali mko na kura ya kutoa William Ruto, wacha tungoje 2027. Kama mnaishi Kenya, hii ni yenu, nyinyi mnafaa kutupanga, wacha tupatane 2027. But hatutaruhusu jina ya William Samoei Arap Ruto, rais wa Kenya, kuchafuliwa na Gachagua kwa sababu interest yake kama Gachagua. Hii hatutakubali. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, na mimi ninataka kusema kwamba yale ambayo inafanyika na Rigathi Gachagua ni jambo ambayo hatutakubali kufanyika Kenya, kwa sababu huwezi kutuambia kwamba zaidi ya wanawake 68 wamekuwa raped. Kama wamekuwa raped, walirepiwa na nani? Wakiwa wapi? Hizo ni vitu lazima tuulize. Ni nani aliwarape? Aliwarepiwa wapi? Na wakiwa wapi? Na wakifanya nini? Kwa sababu hii mambo ya raping, Gachagua amezoea sana kutumia watu sana. I remember 2023 December walitumia Maina Njenga ambaye ni Mkikuyu mwenzao. Akasema Maina Njenga ameletwa, amerepwa mama, amerep vijana. Yaani ni raping, ni raping ya kwamba hiyo ndio allegation waliwekea Maina Njenga. Leo hii pia wanatuambia kwamba jana William Ruto alihire goons, akahire polisi, akapeleka Ol Kalou, akaenda kufanya raping na wakarepu wa mama zao na babi zao. Na hii ndio jambo mimi nataka kuzungumza kama Mkenya. Hatutaruhusu kana kwamba kama taifa la Kenya kama kuna rais kama sio Mkikuyu, deputy kama si Mkikuyu, ati serikali hiyo ni mbaya. Hii hatutakubali. Hii hatutakubali na hatutakubali. Kenya ni ya kila mtu, taifa la Kenya. Na hii tabia ya kwamba ni sisi ndio wenye Kenya, nataka kukumbusha Gachagua, hatujasahau yale ambayo ilifanyikia Raila Odinga, Mudavadi, William Ruto, Charity Kaluki Ngilu mwaka 2007. Na kama mnataka turudi katika kwenye hiyo njia, tuko tayari kurudi katika kwenye hiyo njia. Kenya ni ya nchi ya kila Mkenya, na kila Mkenya anastahili kukuwa rais. Wao kama jamii walimchagua Uhuru Kenyatta, lakini Uhuru Kenyatta wafanyie nini maendeleo? Kwa sababu gani? Mheshimiwa former President Uhuru Kenyatta alishikana nani? Na Wajaluo na Waluhya. Yeye mwenyewe akaanza kukataa serikali ya nani? Ya ndugu yake ambaye ni Uhuru Kenyatta. Therefore, ningependa kusema ya kwamba kama ni hii scenario ya kwamba ni wao ndio walisema kuwa kwa serikali, wache gawanywe Mount Kenya iende kivyao. Watafuta rais yao, watengeneze nchi yao na wafanye kivyao bila kabila zingine. Kwa sababu hatutakubali ya kwamba kama Ruto ama rais wa Kenya ameshikana na Mjaluo, Muluhya, Mkisii, kabila zingine, hiyo serikali ni mbaya. Hiyo hatutakubali. Hiyo na hatutakubali. Afadhali hiyo serikali kuwe mbaya, na kama ikuwe mbaya, wache tugawe Mount Kenya iende kivyao, kabila zingine na kaunti zingine wabaki usalama, wafanye kazi zao. Huwezi kututajia kwamba ni sisi, ni sisi. Nini Ruto amefanya baya? Sasa unaanza kutuhumu DCIO ya Ol Kalou, ati DCIO walihusika sijui kupiga vijana wenu, sijui kushika kina nani. Ndugu yangu, hatuwezi nunua uoga. Na tutoe William Ruto na tutahakikisha His Excellency Dr. William Samoei Arap Ruto atakuwa hapo miaka 10. Bwana, tuache siasa ya ujinga ndugu zangu. Enough is enough. Kenya si ya jamii moja. Ya kwamba wao kama wako kwa serikali, ati kama si deputy president, kama sio president, ati hiyo Kenya ni mbaya. Wacha Kenya kuwe mbaya, my friend. Hatuwezi fanya siasa ujinga kama hiyo. Ati ni sisi ndio lazima tukue mamlaka, ni nyinyi, ni nyinyi. Bila nyinyi ni nyinyi. Ati sisi kama jamii tuko na kura milioni 7, tusaidie tutoa. My friend, hatutatoa William Ruto. Tutahakikisha Ruto akae hapo na matako mbili. Wacheni ujinga ndugu zangu. Enough is enough. Kwa sababu mmetuzoea, sasa mnatutaka muda mrefu sasa. Ati lazima ni sisi, ni sisi, kama sio sisi ni my friend, hakuna kitu kama hiyo. 2017 baada ya Raila kushikana Uhuru Kenyatta wame walk out kwa serikali. Hiyo serikali ni mbaya.
William Ruto akikuja akashikana tena na Mheshimiwa Raila Odinga, serikali hiyo ni mbaya. Bana, tutafanya kazi ya ujinga kama hiyo. Na hii nataka tuwaambie for free. Huyu ni William Ruto. Huyu ni William Ruto. Huyu ni William Ruto. Hiyo sasa mnaleta sasa ya ukabila ya jamii yenu. Sisi Mount Kenya. Sisi Mount Kenya. Sasa Mount Kenya tuko na deputy president Kindiki. Ati Kindiki sasa msimu Kikuyu, Kindiki sasa ni Mbeere. Hamtaki Kindiki. Sasa Kindiki hafai. Sasa ni my friend, hatuwezi fanya sisi ujinga kama hiyo. Kindiki anatoka Milima Kenya. So kama mnahisi ya kwamba Kindiki sio kabila yenu, sasa wacha sisi pia tuseme, wacha Mount Kenya East iungane na kabila zingine waendeshe serikali. Nyinyi mtengeneze nchi yenu na serikali yenu mkayange huko. Hatuwezi fanya siasa ujinga kama hiyo. Huwezi chafua jina rais, ati rais ameleta watu wana rape mabibi zenu. Ati rais ameleta goons. Ati rais akawaje na nyinyi. Kwani Kenya lazima ni nyinyi ndio mkue ama ni nyinyi ndio lazima tupumue nyinyi? The same same allegation ambayo inawekewa William Ruto, the same allegation waliwekea nani kijana wao Maina Njenga. Wakasema Maina Njenga ni Mungiki, Maina Njenga ana rape wa mama, Maina Njenga anatembea na goons, Maina Njenga anawaibia. The same same person. Sasa ameona kwamba sasa kwa sababu anaona kwamba akipiga Maina Njenga hata toboa Mlima Kenya. Sasa na brand sasa nani? William Ruto. Bana, siasa kama hii nataka kusema Gachagua, unaona hii siasa unafanya labda ufanyie jamii yenu wa Kikuyu. But huwezi fanyie Mjaluo, huwezi fanyie Mluya, huwezi fanyie Mkisii, huwezi fanyie Mkamba. Huwezi. 2027 we will make sure William Ruto anarudi kwa kiti kwa njia yoyote. Ol Kalou haikukuwa candidate ya nani? Ya UDA. UDA kupoteza mbunge hapo. Aliyepoteza mbunge ni Jubilee. So yule mtu amepoteza ni Jubilee. Kwa sababu mliungana na William Ruto 2022, hamukushinda nani? Candidate ya Jubilee. So mtu ambaye amepoteza ni Jubilee. William Ruto akileta candidate, analeta candidate kwa sababu lazima alete candidate, but hamukushinda naye 2022. Sasa mnatuambia oh, lazima William Ruto atolewe kwa sababu William Ruto sijui ameleta nani kufanya nini, sijui William Ruto. My friend, Mlima Kenya sio Kenya peke yake. Kenya ni kubwa. Kenya ni kubwa, sio lazima tufanye kazi ya watu wa Mlima Kenya. Kenya ni kubwa sana ndugu yangu. Na kama hiyo sasa ndio nataka kutuletea sasa Mlima Kenya, hadi kama sio nyinyi ni si Kenya haifai kuendelea mbele. Ati kama rais hawezi kuwasikiza, ati nyinyi ndio lazima msikizwe. Kabla my friend, huyu ni William Ruto. Mkitaka siasa ya ujinga, tutaleta siasa ya ujinga. Mkitaka siasa ya usawa, tutaleta siasa ya usawa. But hatutakubali serikali ya William Ruto ichafuliwe jina na Gachagua kwa sababu anataka kudanganya Wakenya. Hii hatuwezi kubali ndugu zangu. Gachagua sio Mungu. Na Gachagua pia ajue kwamba anaweza shikwa anytime. So hawezi kutuambia kwamba yeye ndiye lazima akisema kitu ndio correct. Kenya ni ya kila mtu. Na kama anataka kutengeneza scenario ya kwamba wao wanatengeneza Mlima Kenya ni yao, so kabila zingine hawafai. Nataka kukumbusha, umesema unatafuta kura milioni 7. Kumbuka ya kwamba kura ya Kenya ni 25 million registered vote. Ukitoa milioni 7, ukitoa kura milioni 7, tumebaki na kura ngapi? Bwana, hatuwezi fanya siasa ujinga 2027. Hatuwezi. Hatuwezi fanya siasa ujinga. So 19 million vote bado imebaki. So toeni yenu milioni 7. Tuone mahali mtafika. Mimi ningependa kuambia wacha kuchafulia viongozi wenu jina. Sasa umetaja women rep ya Kiambu, umetaja women rep ya Murang'a, ya Murang'a, ukataja sijui mbunge ya Mathira kwa sababu mbunge ya Mathira hakutaki. Ukataja mbunge ya Nakuru West kwa sababu huyu mbunge hakutaki. Umetaja Kimani Ichung'wah ndiye anachukua pesa sijui anakuja kupiga nyinyi. Ukataja nominated mbunge Honorable Sabina Chege kwa sababu hao watu wamekataa siasa ya ujinga na kumbafu ya ukabila ambao unapeleka Mlima Kenya. So unaanza kusema hao watu ati wanapiga jamii yenu. So Gachagua, kama unaamini Mount Kenya ndio Kenya, ngoja 2027 tunataka kuona mbivu na mbichu. Tunataka kujua kama nyinyi ndio mnachaguanga president na mnatoanga, tunataka muone vile mtatoa William Ruto 27. Sisi tutarudisha William Ruto. Nataka kuona jinsi utafanya William Ruto atoke kwa serikali. Hatuwezi kuwa wajinga kiasi gani? Ati mkiona serikali inafanyia Wakenya wengine wa maendeleo, hiyo Kenya ni mbaya. Serikali ikifanyia kabila zingine maendeleo, hiyo serikali ni mbaya.
But kama serikali inakataa Mjaluo, serikali inakataa Mluya, serikali inakataa Mkisii, serikali imekataa Mpwani, serikali imekataa Msomalia, serikali imekataa Mkamba, hiyo serikali ni nzuri. So long as tu inafanya kazi yenu, hiyo serikali ni nzuri. So long as tu hiyo serikali inakuja kwenu na inafanyia maendeleo, hiyo serikali ni nzuri. But serikali ikishikana na Mluya, serikali ishikana na Mjaluo, serikali ishikana na Mkisii, hiyo serikali ni mbaya. Hiyo hatuwezi kukubali kitu kama hiyo. Hiyo hatuwezi kubali kitu kama hiyo. Na tutaruhusu. Hiyo hatuwezi ruhusu. Serikali inachaguliwa kufanyia kila Mkenya na kila kabila kazi equally. But hii yenu mnaona kwamba ni sisi. Sisi Mlima Kenya. Sisi. My friend, mimi nataka kuomba DCI kwa sababu Gachagua amewataja ya kwamba DCIO ya Ol Kalou walihusika kupiga vijana wao na kuwashika. Nataka ifanywe uchunguzi. DCI Mheshimiwa Amin Mohamed ifanye uchunguzi. Kama hizi allegation ambao wanataja kama hajahusika na nyinyi, mkamate Gachagua apelekwe kwenye mahakama. Aende jibishe. Huwezi chafua jina ya serikali ati ya kwamba unataka ukue popular. Huwezi chafua jina ya serikali kwa sababu ni wewe unataka kuwa popular. Ukianza kuleta siasa ukabila, sasa serikali ianze kuleta ukabila, kabila zingine ianze kachukue bila kabila zenu, mtafanyaje? Ukizunguka Kenya mzima, kaunti zote 47, watu wa jamii ya Mlima Kenya wanafanya biashara huko. Then wewe unatuambia sisi milima. Unajaribu kutuambia wenye tunaishi nao wafai kuishi huko. Ama unajaribu kutuambiaje? Kenya ni ya kila mtu. But hatutakubali siasa ya ujinga, siasa ya upumbavu ambayo Gachagua anataka kutuletea. Ati sisi Mlima Kenya, sisi kabila zingine kwani wao hawafai kufanyiwa maendeleo? Ndugu yangu, Uhuru Kenyatta ameenda 10, Ruto anaenda 10. So kama kuna mtu anawadanganya mahali mko na kura ya kutoa William Ruto, wacha tungoje 2027. Kama mnaishi Kenya hii ni yenu, nyinyi mnafaa kutupanga, wacha tupatane 2027. But hatutaruhusu jina ya William Samoei Arap Ruto, rais wa Kenya, kuchafuliwa na Gachagua kwa sababu interest yake kama Gachagua. Hii hatutakubali. Siasa ya ujinga hatutakubali Kenya. Hatutakubali siasa ya sympathy. Sasa hakuna mtu asipiga sympathy. Kama unataka sympathy, pigeni kura kisympathy yenu kama jamii yenu, but mjue ya kwamba William Ruto ni 10 bila kupinga na sababu. Right now tunaona vitu ambavyo Ruto anafanya. Unasema Ruto ni mkabila kwa sababu Ruto anajengea Mluya modern market. Kwa sababu Ruto anajengea Mjaluo modern market. Kwa sababu Ruto anajengea Mkisii modern market. Sasa Ruto ni mbaya. Kwenu imejengwa hizo modern market ambazo tunataja. Kwenu kuna maji, kwenu kuna stima. Ruto akiunganisha stima na maji maeneo zingine, ati hiyo ni Ruto ni mbaya. My friend, we will not allow you. Hii hatutaruhusu. Hii hatutaruhusu jina ya kuchafuliwa jina ya William Samoei Arap Ruto. Kama uko na beef na Ruto, wacha kutuletea ufala. Na kama unaendelea hivyo, sawa, endelea. Endelea. But hatutaruhusu. Hatutaruhusu mahali popote jina ya Mheshimiwa Rais ichafuliwe kwa sababu self interest ya siasa ya mtu mmoja kutoka Mlima Kenya. Hii hatuwezi kukubali ndugu yangu. So kama mnaisha kwamba mnafaa kukua kama deputy, mnafaa kukua president, tengenezeni nchi yenu, mchague hiyo rais wenu na deputy wenu. Sisi kama Wakenya tuko okay na Mheshimiwa Kindiki. Hatulalamiki. Hatulalamiki kama Kindiki ni deputy president. So Kindiki akiwa, serikali ni mbaya. But wakati serikali iko central, iko kwa Kikuyu, serikali ni nzuri. Bwana sasa kama jinga kama siwezi kubali. At the worst president at William Ruto. Umesahau ya kwamba nyinyi 2007 muliibia watu kura mkatuua kama Wajaluo. Ama unafikiri sisi tumesahau? Hiyo umesahau. At the worst umeona serikali ambayo inaibia watu kura. Au hujasahau, umesahau ya kwamba Kibaki ni Mkikuyu mwenzako anatoka Nyeri. Hakuibia watu kura? Hakuibia watu kura milioni 1. Watu wangapi walikufa? Zaidi ya watu 1,200 wamekufa Kenya kwa niaba gani? Niaba ya nani? Kibaki. Akaibia nani? Raila na Ruto. Then unatuambia sasa tukue tu tunyamaze ati the worst government. Umewahi kuona akaibia watu kura? My friend, tunajua 207 hatujasahau. So mkitaka kuleta siasa ya ujinga, leteni. But bado tunakumbuka yale ambayo ilifanyika 2007. Mkitaka kuleta hiyo, leta tu. But usilaumu mtu. But serikali ya Ruto lazima ilindwe kwa sababu inatendea kila mtu haki usawa.
Kumbe hii ndio siasa ambayo inafanywanga tu hapa, ati sisi kama sio sisi serikali mbaya. But kama hii ya Ruto hii naye mtapiga nduru. Mtapiga nduru at 2072 mkipiganga tu nduru. Lazima mcooperate na kabila zingine. Kenya sio jamii mbili. Ati rais akishikana kabila fulani hiyo serikali ni mbaya. Hii hatutakubali my friend. Hiyo piga tu nduru, piga nduru, piga nduru. Utapiga nduru Gachagua, utapiga. Ndugu yako Kimani Ichung'wah anatoka Kiambu, Kikuyu constituency. Ati sasa Kimani ni mbaya kwa sababu Kimani Ichung'wah anafanya nani? Anafanya kazi na William Ruto. My friend, hii hatutakubali na tutaruhusu. Mambo yako hatutaruhusu. Pea kina Kimani Ichung'wah wafanye kazi yao kama viongozi kutoka Mlima Kenya. Asante sana, Mungu awabariki.